Mipasi milioni yuko hapa, karibu tuzungumze naye. Yeye ni mapema sana amejitokeza hapa, lakini ni maeneo ya geti la kuingilia uwanjani. Bila shaka anataka kwenda kukaa, kutulia, kurelax, kunywa maji, kunywa soda, kuwasubiri Power Dynamos. Mzee wangu vipi?
Eh bana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo danga che, mambo shega, nikiwa Baroza Grant Care Tanzania Limited. Kwa kweli nimefarijika, nimefarijika kama kawaida. Ratiba yangu imekwenda mule mule, imekwenda safi, na leo ilikuwa kwetu sisi Dominika ya 26 mwaka hii wa kanisa. Kama kawaida, leo tulianza na Ezekieli, tulianza Ezekieli, tukaja tukapiga Wafilipi, afu tukaja tukamalizia Mathayo. Yani yote kwa yote, target yetu kubwa sana ni kumjua Mungu wetu, na kwa kweli nimefarijika, nimefurahi, nimefurahi sana sana sana. Ibada leo ilikuwa nzuri nzuri.
Na ukaiwahi asubuhi mapema.
Kama kawaida ilianza Ezekiel ilikuwa 18 sura 25 mpaka 28. 18 25 mpaka 28, tukaja tukapiga Wafilipi. Wafilipi tulikuja tukapiga sura ya pili aya ya kwanza mpaka ya tano, tukaja kumalizia Injili ya Sterling Mathayo. Hapa kwenye Mathayo sasa ndo ilikuwa mambo mukide, mambo moto, ilikuwa sura ya 21 aya ya 28 mpaka ya 32. Target ilikuwa ule mtoto aliye wa kwanza aliyetumwa na baba yake aende shambani akakubali, alafu akwenda. Yule wa pili akatumwa akakataa, alafu akenda. Kwa hiyo ndo ibada leo. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi leo, nipo katika kupata burudani, katika kupata kuingia katika ile hatua ambayo tushazoea. Sisi wana Simba tumezoea, na leo kama kawaida tumeshazoea, ni vitu vya kawaida kama vile unavyoona ukishafika umri fulani kwa sisi tulikula mkate wa sia, sasa hivi hutakiwi tena uhangaike na mambo yetu ya nguo ya sikukuu.
Makundi mmezoea?
Ya nini nguo ya sikukuu? Ya nini? Ndo Simba Sports. Na leo nachoambia wana Simba zangu tusio na wasiwasi na yote, leo tunapiga pira Zuku Muserebendo. Zuku Muserebendo.
Ndio pira gani?
Hilo pira lilotulia, spidi ya kila muda na wakati wake. Kuna spidi, kuna kutulia, kuna kuleta burudani. Zuku Muserebendo hiyo kwa sisi tulokula mkate wa sia ndo tunaelewa Zuku Muserebende. Bosi wangu Swebe Grant G maana analielewa hiyo.
Naelewa. Mipasi mingapi leo pengine tutaihesabu mundani?
Uwanja rafiki, watu wana hamu kama hivyo unatuona mimi mapema tu kabla ya saa 6 tayari nataka niingie humo ndani na tayari ushaniona. Nipo pasi na shaka yote leo, pasi hazitokuwa nyingi sana. Ninavyoangalia leo zinaweza kupigwa pasi milioni 90 mpaka milioni 100 na kitu yani.
Pasi nyingi hizo.
Ndo za kawaida hapo, ndo usiseme na ball position, ndo usiseme tena kwenye 1000 kwa 100 kwa 10 kwa 15 vya ball position. Leo mipasi na ball position. Leo tutakamata idara zote, leo tutakamata. Maana leo dunia nzima inajua Simba tunafanya kitu gani. Yaani leo dunia nzima watoto wametulia katika kuiangalia Simba Sports. Na ndio maana leo semaji letu la Kafu Ahmed Ally katuambia kanyaga chini kuna moto.
Kanyaga.
Chini kuna moto.
Kanyaga.
Chini kuna moto.
Kanyaga.
Chini kuna moto hatari. Na hii ujue nini chini kuna moto ni viashiria shetani. Yaani shetani yuko chini, sisi tunamkanyaga. Na ndio maana Simba huwa tunamtanguliza Mungu. Sasa sisi ukitaka kujua Simba tuna Mungu ndio vile tunakemea yale mambo ambayo shetani anayapenda penda. Kama vile unaambiwa si upandishe kichupi upake na mafuta.
Wala Power Dynamos kajikanyaga.
Na kajikanyaga. Kajikanyaga afu mwishoni tunaambia fungulia dogi mwanangu. Woo, woo, hapo ndo tayari. Fungulia dogi mwanangu, fungulia dogi. Woo, woo. Hiyo dakika chache hivi midogi kama ya Swebe Grant kwake Kinyerezi hiyo.
Leo watakutana nacho Power Dynamos. Kile cha Zambia kitakuwa cha mtoto.
Tumejipanga, tunajiamini, tuko vizuri, tutapiga mpira mkubwa mno, mpira safi. Yani kana kwamba hata Simba Sports wote leo wataenjoy, hata wale na uwanja sio rafiki, uwanja ni mdogo sana. Kwa wale wana Simba wenzangu wengine watulie sehemu husika, walitangaziwa na sio wetu Imani Kajula, watulie zile sehemu, sisi wengine watuachie, tupo katika kuwakilisha. Hata wale walikopo nje ya nchi, wakina Augusto wa Amerika, St. George America, Augusto Kabaraka na wenzake wote, Reston Mwangangi wa England, waelewe sisi hapa tupo katika kuwakilisha, katika kutetea Simba yetu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na yote, tunajiamini, tunajiamini mno, tunajiamini mno, tunajiamini mno.
Kujiamini huku mnajua kilichofanyika jana kwa mtani?
Mtani kwa kweli nimewapongeza. Kimataifa mimi niko nao, kimataifa mimi niko nao, nawapongeza walichokifanya tumekiona, lakini niliwaambia siku zote kwenye mashindano ya kimataifa sio kulimia dole. Walilimia dole wakajua wao watapiga goli za kutosha, maskini ya Mungu.
Yale yale wamerudia mle mle kamoja kamoja. Ile tu mkono wa nyani tena.
Hamna.
Ah, kuna tena walikutana na wale wale.
Ligi ya mabingwa.
Ile ndio ligi ya mabingwa huko nako kwenda huko sasa ndo hatari. Huko nako kwenda huko ndo kuna mafundi wa hatari kwa hao waelewe. Wamerudia kule kule kwa zamani, ndio kilichotokea ndio hicho hapo.
Nilisikia watu wanasema wanamtaka Mamelodi eti wao. Nyie Mamelodi, semaji juzi nilifanya naye interview akasema Mamelodi ni level za Simba.
Ah, sisi huko tushatoka. Mamelodi ni timu ya kawaida kwetu sisi. Sisi labda ungetuambia Barcelona.
Barcelona hii ya Bundesliga.
Bayern Munich. The Gunners timu yangu ya Uingereza. Hivyo ndo timu za kuongelea kwamba eti labda kidogo watatusumbua sumbua, lakini hawa Mamelodi Afrika sisi hakuna timu yote ya kutusumbua kwa Afrika hii. Tuna sisi Simba dada tunajiamini, tuko fire, tuko moto, tuko fire kweli kweli, hatuna masala hata kidogo yani. Vitu timu vya Afrika hivi si hakuna, si Ulaya na kwa vile soka letu la Ulaya na mimi tena mzee wa mipasi milioni, navyojitaga Simba Ulaya ndio mle mle tu kama uji na mgonjwa.
Basi milioni nyie kutinga hatua ya makundi, semaji anasema ni sawa na kumla pweza gizani.
Ah, ndo maana yake yani ni kwamba yani tushazoea, ndo tushazoea. Yani kama vile nyumbani kwako mtu unajua ni wapi, ukienda njia iko na ile unajua unatokea nyumbani kwako. Kwani semaji hana baya, na kama unavyoona semaji letu yale anaongea ndio yale ambayo sisi tunapenda sana kumfuatilia na tunamshirikisha, lakini kila analofanya yeye na sisi ndio tunakwenda. Lakini yeye unajua semaji letu kwa kweli Mwenyezi Mungu ametupa semaji ambalo linalojielewa. Kwa mfano kama semaji yale yote anaongea na sisi ndio tumekuwa rafiki sana. Ukiangalia kama hapa Chamazi katuambia tuvae nyekundu tupu.
Ala, kumbe kodi ilikuwa nyekundu.
Pige nyekundu kama juu, nyekundu unavyoona kama chini, tupige nyekundu basi tuingie. Hawezi kutuambia kama hapa Chamazi uwanja una heshima. Unajua Chamazi una heshima zake, unaona? Mita kadhaa ile nini?
Masjid.
Masjidi. Sasa hapo unaweza ukapita na kachupi kweli uingie kwenye uwanja wa Chamazi kweli? Haiwezekani, haiwezekani. Aliyowasababishia amekosa hata goli la offside. Hii yote kulia kuna Mungu, kushoto kuna moto.
Basi milioni. Kwa hiyo mtamfuata mtani makundi.
Ndo manake wao watakuwa, sisi tutakuwa kwenye poti lile la juu lile. Sasa wao ndio watakuwa huko chini, ndio wanaweka mkono shavuni ka stand up, tutapangwa na nani? Tutapangwa na nani? Mara kulupu na Kibu Denis, kazi wanayo.
Tena.
Ah, hatari.
Mbona nyinyi mnaombea mkifuzu?
Yoyote yule, yoyote tukutane naye. Sasa hivi tukishafika hatua hizi tena hatuna masiala. Tumejipanga popote pale, popote pale. Tunajiweza, tunajiamini. Kwa hatuna wasiwasi na Simba yeye. Tuko fire, tuko moto dada.
Ndugu yako yuko wapi Mzaramo?
Yeye bado yupo njiani lakini anakuja, hawezi kukosa, hawezi kukosa. Shughuli yetu, ngoma yetu, ngoma iko uwanjani kama hivi. Chereko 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 na mwenye ngoma. Ngoma ndo yetu, anakosaje? Anaanzaje kukosa? Tumekwenda mpaka Ndola huko sembuse hapa. Hivyo Ndola na Mbagala.
Kuna kile kichalii cha Power Dynamos Joshua Mutale. Mnamwambiaje leo mpo nyumbani kwenu? Alitamba sana kwao.
Akaelewe mbwa mkali kwao, mbwa mkali kwao. Tumejipanga, tunajielewa na muamini Baba Esther, na yoyote atakayepangwa leo akaelewe. Sisi tuko kivingine kabisa. Shughuli ni yetu, tumejipanga, tunajiamini, hatuna papala. Yani tuko vizuri mno, tunamsubiria tu aje ndo atatujua kama sisi ndo Simba Sports kwetu ogwa hatunaga masiala hata kidogo.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja tusizalau bajaji ndege tufikishe nyumbani.
Baadaye.
Hapo.